What happened in Likoni yesterday. Hii game ya jana yenye ilikuwa imeandaliwa na ndugu yangu Letarazi. I think we thank God for the Shika Adabu Ward MCA. I am in a forum where the MCA was intimidated. I am in a forum where people associated to Mishi Mboko vowed and said, they mentioned specific leaders kwamba iwapo wao watahudhuria hiyo function ya jana, they were going to make sure that hiyo function haitaisha vizuri. That is what they said in the forums. And we are just giving them time. We are going to share these screenshots to show the reason as to why we have decided to side with one of those whom they targeted, and she emerged a winner, a schemer and a leader who has demonstrated kwamba she will never be intimidated so as long as everybody is expected to get votes from the mwananchi. Na mimi nasema hivi kwa sababu waliandika katika ule mtandao wakati tunapanga hii tournament, wakasema watavuruga hii shughuli. Na kama kweli Mishi alikuja kwa event, mimi sikuwa kwa hiyo podium. Mimi na Mwamwiri, we did not even step on that podium. Sisi tulikuwa tuko kwa uwanja because sisi kazi yetu ilikuwa tuna coordinate Zaragoza lazima ishinde. So mara tuko katikati ya uwanja, viti vya wale substitutes wa Zaragoza vilikuwa just in front of the dais. Kwa hivyo chochote kilichokuwa kinaendelea kwa dais, sisi tulikuwa tunakiona. Everything was okay. In fact, it is from the statements za kwamba if so and so comes, we are going to cause destruction, which led to some of these purported leaders wa Mombasa County failing to grace the occasion. Thank God to this woman, a very strong, passionate woman for the people, Mheshimiwa Zamzam. I swear before God, huyu mama jana ndiye alinionyesha kwamba kumbe huu uongozi, it is not cultivated, it is inborn. Wacha hii uongozi ya kufanya kuwekwa. Ati umeokotwa na Mwahima from nowhere, ameenda ameagitate. It is Mwahima who agitated. Akafanya Mishi Mboko women representative. Then Mishi Mboko, because she's a woman, we don't know what criteria she used, akaenda akashort change Mwahima. And you know politics is a dirty game. If you don't have money, we make good use of you. She might have been used. Akatumika vibaya, akafurahisha wale wenye walikuwa wanajiita ODM honchos. She was taken over, took over to be member of parliament. Remember, those people who actually went with her for the love of ODM, for whatever she did to be given that priority in ODM, wale ni watu ambao ile lineup ilipangwa na Mwahima. So for the love of the party, Mwahima akatengeneza njia yake ingine kupitia Jubilee Party, akawa amemwachia Mishi na wale watu wa Mwahima ambao walikataa kuja Jubilee waendelee. It has come to rupture. It has come to an end. I, the Secretary General for the UDA party in Likoni constituency, will do all that which it takes to marshal our support. Wale wote walibaki kwa ngome ya marehemu Mwahima, wakawa wale kidogo waliokwenda kusaidia Mishi Mboko wakiwa ODM, jana walituonyesha kwamba they are tired of Mishi Mboko. Sasa sisi tuliobaki na wale waliotuonyesha ile picha ya jana tutaungana, and I want to assure you we will move with Zamzam for wherever she wants to go. Kwanza mimi kama director wa serikali, I will purpose to call on Zamzam as a person. I pay her a courtesy call. Once I am done with it, we come up with a plan. Akiwa Jomvu, mimi nitaenda Jomvu. Akiwa Changamwe, mimi nitaenda Changamwe. Wherever Zamzam will be going, this person of Mgandi Kalinga and a few of those whom I can mobilize, or the many, because I know Zamzam is a true friend to Hassan Omar Hassan, our UDA Secretary General. Hawajawahi kosana. Yeye ni kama vile Mwahima na Mishi Mboko vile ilivyokwenda. Somebody was actually taken, considered to be the best in terms of looking at the dynamics surrounding the situation.
the political architecture, na ndio akashinda. Hakuna siku Zamzam amekosana na Sarai. So I am sure once I give out a whistle, we are coming to Kisauni. I will mobilize those who are associated to UDA party in Kisauni wajitokeze, because I am there as a director. Tusukume hii gurudumu ya Zamzam. I have seen a woman here, a woman who can be able to hold this Mombasa into account, a fearless woman whom we have been mistaking for the cheap, illicit propaganda planted to chase a good leader for the sake of people who are here to manipulate us. Yesterday's event was very smooth, and there was no justification for Mishi Mboko to tell people, or rather to comment in the previous forums, or rather in the forums that are associated to the game, that if Zamzam comes in, then they are going to cause riot. Ile tournament haikuwa ya Mishi. Mishi hajawahi tengeneza tournament for the last all the years that she has been in power. From the time amekuwa nominated councillor wa Kwale, hatujaona tournament ya Mishi. From the time amekuja amekuwa women representative, hatujawahi ona tournament ya Mishi. Hizo miaka zote amekuwa mbunge, hajawahi tengeneza tournament ya football. Hajawahi. The only thing I remember ni wakati alinunulia hawa wachezaji viatu na soksi, na hizo viatu na soksi zikachukuliwa akaregeshewa ofisini because they were low quality. That is what I can remember Mishi for football. And as fans of football, as much as we are the ones who know what we want to our players, because our brothers are players. Some of us are in power and assisting these people to achieve what they want in life. And therefore, it is important if we support anybody who comes to Likoni for better of our society. Now, what happened yesterday is something laughable. Why am I saying so? It is laughable because this is somebody who wakes up from her comfort zone, plans how to disrupt an event, aware that she did not participate, neither did she contribute anything. Ameamka, ameangalia mpira imeanza mapema, lakini akasema I want to go there during second half when I am sure that Zamzam is not coming. But who is Letarazi? Unajua Letarazi ni kijana ya mtaa. Letarazi hakuna kitu Mishi anaweza mwambia. Letarazi si mtoto ya Makochini. Letarazi ni yule kijana ambaye alipata yale mamlaka kupitia matatizo. Yeye hakubebwa ati unachukua dadako unatumia machinery unasema ingia hapa wewe utakuwa MCA. Letarazi built his own empire. In fact, hii mipira wakati Letarazi akianza, he was not in good books with Mishi Mboko. It is the likes of Kina Zamzam who has been supporting Letarazi even before he went into being an MCA. We have been attending these editions. Letarazi has been in power for the last 3 years. This is the 7th edition. So 4 years before, wakati akiwa askari gongo, kijana alikuwa na passion ya mpira. Na ni sisi ndio tulikuwa tunapanga na yeye because he is our friend. He is our generation. So kitu alifanya, and I really thank Letarazi. He played mind game with Mishi Mboko. Mishi was sure that Zamzam was not attending this event. Letarazi akachukua Zamzam na kikosi yake, akamwambia maadamu amesema mama akija atavuruga, nyinyi lindeni mama. Mama akawekwa vizuri, akamngojwa Mishi Mboko akaja, akapanda juu ya jukwaa. So Mishi amekuja pale na yeye na mipango yake. Sasa amechukua zile seats, ametumana vijana wake, tunaona wamekuja hapo wanaleta kelele kelele kidogo, tunaona sasa ile Zamzam anajitayarisha kuja kuingia. Kwanza ametuma, in fact Zamzam behaved as if she's not attending the event, but kulikuwa na watu wamemshikia seat, watu wake, but who are not familiar to the politics of Likoni. In fact she used akili ingine tofauti, alituma watu strange wakashikilia zile seats kana kwamba wamekuja tu kuwatch na yeye hajulikani kama atakuja. Then familiar face came, ikikuja hapo chini trying to clear the way ndio Zamzam aletwe. That is when fracas started. I am shocked to tell you the least. As a leader mandated with this issue of development across the coast, aware that my own uncle is the minister for sports, Youth Affairs and Creative Economy, I was ashamed to learn that a member of parliament is trying to object a women representative who comes from the same party to come grace occasion and give us words of wisdom plus whatever she has for us as taxpayers from her office on the tournament. Surely ghafula hapo kukajaa vijana wa Mishi Mboko hapo walikuja sasa wanasukuma wale ambao walikuwa wanatayarisha njia ya Zamzam kuingia. Letarazi, Mungu akubariki. Hakuna kijana alitumia busara kukuliko. He gave orders. I was there. I watched it. Aliita tu, I made one call. Kumbe wale askari walikuwa wako hapo plain clothes, GSU wamekaa tu huko kwa watu because he knew hapa kulingana na hii kitu wameniambia kwa mtandao hawa watu they are not light. So Letarazi actually escalated. Wacha GSU wakuje, my friend. My MCA walichapwa. Unajua mimi I talk true. I never use lies, hazinisaidii. Walichapwa boss. Kwa sababu mimi nashangaa ati MCA sasa wamekuja wameshuka chini wanazuia ile mlango ama ile access ambayo Zamzam alikuwa atumie kupanda. Kila mtu mpaka bodyguard wa Zamzam sasa alikuja yeye kureinforce pamoja armed aingie atengeneze njia mama aitwe akuje aingie. I am telling you, Zamzam alipokuja sasa ndio ako pale chini anasukumwa, wanakataa kabisa Zamzam asiingie kwa hiyo jukwaa. Kitu ilinifanya nikajua kwamba huyu Zamzam does not walk alone, she must be coordinated from somewhere, is the way those police came, beat up everybody who was not pro Zamzam, wakatolewa, yani ile bufa yote ilichapwa kabisa, mtu MCA anatandikwa mpaka anaenda chini, mimi ni MCA, mimi ni MCA, and the GSU do not care. Furusha furusha kabisa kila kitu mpaka mwisho Zamzam akapanda juu ya jukwaa, mama akatulia. Ametulia pale juu ya jukwaa, haongei na mtu. Hata huwezi amini kama Mishi Mboko na Zamzam yule wa zamani ndio wale wa jana. Zamzam amekaa pande ya left, Mishi Mboko amekaa pande ya right, sandwiched by the said MCAs. Sasa Letarazi was also very sharp. Yeye alisema as much as Zamzam ni mkubwa kuliko Mishi Mboko in terms of his position, wacha mimi nianze na Zamzam. Hizi comments unaona watu wa Mishi Mboko wanaandika ati Letarazi tulimsaidia, oh sahii anatubetray. Letarazi was okay kwa sababu alisema mimi wakati nikianza hizi tournaments nilianza, kuna wale watu ambao nilianza nao. Akataja Menta Mahmud Nur, akasema mamangu, kipenzi changu, my sweetheart Zamzam Chimba Mohamed. Hao ndio wale watu nilianza nao hizi tournaments, na mimi nawashukuru mpaka sasa nimefikia hapa, na kwa sababu hiyo naomba nimpe nafasi Zamzam azungumze. That woman, she killed me yesterday. As a politician in UDA party, I will be at the forefront to tell His Excellency the President, if we have any candidate for women representative, let us shelve our plan. Let us shelve our plan. Let's support this woman. Let's support Zamzam. Let's support Zamzam. She has passion. Huyo mama alisimama, hakujali differences zake za siasa, hakujali what she went through before she got into the podium, hakujali the political temperature kwamba yeye ako katika mahali ambako Mishi Mboko ndio mbunge. Aliongea. Mama gave us a speech. I am telling you, it was smooth. That is what a mother is all about. Wachana na hii rogue element inajiita mbunge ya Likoni.
Kama alivyosema Letarazi, mpira wa Letarazi alianza toka tunatafuta kura, na nimekuwa nikimpa support siku zote akicheza huu mpira, na mimi nataka kukuambia Letarazi, nitazidi kukushika mkono Nihakikishe kuwa unakuza talanta ndani ya Shika Adabu. Na vijana leo mmeona wenzenu wakicheza kabumbu. Mimi kitu nataka niwaambie, mjihusishe na mambo ambayo yatawajenga, tuachane na mambo ya vipanga na mihadarati na mambo ambayo inaharibu jamii. Kama Mama Zamzam niko tayari na Letarazi, nafikiri nimekuelezea, tutacheza katika huu uwanja mpira wa Mama Zamzam Cup ndani ya Shika Adabu, na zawadi zitakuja kemkem. Leo nikimalizia kwa sababu ya muda, nafikiri wale wazee wetu ambao walicheza mwanzo nimewaletea jezi timu zote mbili kama Mama Zamzam, na timu ya Zaragoza na hao wenzao pia nimewaletea jezi zenu na masocks na mipira nimewaletea. Na kisha najua Letarazi umetumia pesa nyingi sana kufanya huu mpira. Kwa hiyo na mimi kama Mama Zamzam kuweza kukusupport kama MCA wangu wa Shika Adabu, nitakuachia 40,000 iweze kukusaidia. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Asante.
I'm telling you, it's not a lie. Yule mama aliongea vizuri na akatambua. Ukitaka kujua kwamba ni mtu na heshima zake, alisema natambua uwepo wa mbunge wa Likoni. That was the first word before she went anywhere. So that would have actually made Mishi to not only think about what she has been sent to come to do, to destroy a party she never participated to make. She would have picked it from that point. Akajua, okay, for whatever reason, this woman has already beaten me. Mimi hapa ni kwangu, nimepanga kumaliza kwamba asipande hii jukwaa, watu wangu wamepigwa na akapanda. Sasa mimi wacha pia nicheze na psychology ya wananchi. Sasa Zamzam ametoa zawadi ya kutoka number 1, 2, 3, 4 na akaacha pesa taslimu. Mishi alipoingia pale, yeye alipochukua kipaza sauti, kama noma na iwe noma, shetani ashindwe. Amin. Sasa sisi wajua hatuko kwa jukwaa. Mimi particularly wakati speeches zinaendelea, I was seated on the floor. Nilikuwa nimekaa chini, unajua ile design yetu local ya kukaa na maplayers kwa mchanga. That is where I was seated. Sasa nashangaa. I mean, Mishi went into insulting mpaka nikainuka mimi nikamfuata pale kwa maiki yake nikamwambia, mama tulia. That is not what we're supposed to do. Because tayari huku walikuwa wameanza kuzomwa na wale watu ambao wana support Zamzam. Watu wake wamepigwa, speech useless, zawadi hakuna. Hata kama ni wewe, rais amekuweka kama katibu wake wa chama katika eneo ambalo mbunge alifanya kupewa, hakuchaguliwa, what would you do? What would you do? Definitely, I have to report back to the president. Let us support Zamzam. And for those who think they are doubting me, they normally say Kalinga is unpredictable. Kalinga is with you today. Tomorrow he tells you this is the other way to go. But in my political shelf life, I have never moved out of UDA, and I will never move out of UDA. But all that I am doing at the moment, I am copying what the president is telling us. The president talked a lot about the likes of Raila, the likes of Joho, the likes of Kikina Uhuru Kenyatta. Today, they have formed what we call a broad-based government. That is why I am sending this message. Let it be sent everywhere. And I will also participate in sharing it to every other part where I have latitude to speak. That yesterday, Zamzam carried the day. Na kitu kinachonifanya mimi paka niseme ukichengwa tulia is because she showed us this might in our constituency. Kwa yule kibaka ambaye ndiye anaaminika anaweza kusimamisha Zamzam kwa kutumia mdomo, alizimwa jana. Alizimwa. Because everybody knows huko ODM mtu parrot yule wa kupiga kelele kuongea mambo ambayo hakuna ni Mishi Mboko. Jana Zamzam alimzima kwake nyumbani kwao Shika Adabu.
Yes, that is where Mishi Mboko father comes from. Mishi babake ametoka Shika Adabu. Usiambiwe kitu. Mishi kabla ahame akimbie wapiga kura, kwake ilikuwa ni Shika Adabu. She has no any other dwelling. Huku kwengine kote ni kukodisha, amekodisha. Nyumba aliyoikimbia iko Shika Adabu. Vijana waliopiga wale watu wake ni watoto wa Shika Adabu. We saw it. Sasa kama mtu ni kama vile uje upige Mwahima kwa boma yao. Sasa unafanya siasa ya nini? Upigwe kwenu? Ni ngumu. Ni ngumu. So I give up. Those who have been lying to me kwamba sijui system imeamua Zamzam ni ati women rep ya Mombasa ni one term. Huyu mama atalazimisha. I'm telling you, Zamzam atalazimisha. Na sisi tutamsaidia kulazimisha, because unajua afadhali ufanye kusikia, lakini ukijionea na macho. Tuacheni hizi siasa zingine za kwamba sijui, I think hata kama kuna vitu anafanya huyu Zamzam, inasemekana sijui anatumia watu kufanya nini. I think what she's doing, this woman is showing us the way. And you know, she's an insider in ODM. She's the women representative in ODM party. So kuna vitu wanaona ambazo wanaona haziko sawa. And as a religious leader, huyu mama ni blessing in disguise. Watu wa Mombasa, wacheni niwaambie. Nikisikia vile Bedzimba anaongea kuhusu Zamzam, halafu naangalia marafiki zangu wale kidogo nao wajua wale ambao ndio kila kitu kule ODM wanavyozungumza kuhusu Zamzam, who am I? Hata mimi hii siasa na nataka mtu ambaye ananionyesha kwamba hapa ndio tunaenda. Na mimi nitazungumza na Mwahima. I will speak to Mwahima. I have already won the hearts of a section of our Likoni constituency UDA summit. In fact, all the women are directed to offer unwavering support to Zamzam. We must seek to be part of a brilliant mind. Whatever Zamzam has in mind is what UDA has in mind. Na hatusemi kwa sababu ati sisi tuko na difference na mtu yoyote. We did not elect Zamzam. Mimi sikupigia Zamzam kura, lakini haya mambo ambayo anatuonyesha na huu mwelekeo ambao anatupatia na vile namuona na confront situation, vile ninavyomuona anavyoingia, mimi nasikia raha. Nasikia raha nikiona leo Mishi Mboko analia na kwake. Zamzam amemkanyaga proper. Congratulations Zamzam, you will break the record. Wewe ndio utakuwa women representative wa miaka 10. Hapo ODM kama kuna mtu nina hakika atarudi ni wewe na Fulangenge Badi Twalib na Machele rafiki yangu pale pale Mvita. You are the only ODM remnants whom I am very sure. Kura ni kesho, mnarudi. I have done my mathematics and that is where I have to give unwavering support for the sake of our county. Change is like rest. Na mabadiliko hayakuji hivi hivi mpaka uamue. Kitambo Zamzam aseme wacha nipigane vita na huyu Mishi anayekandamiza watu wa Likoni, lakini watu wa Likoni wapate sahali. Sisi ndio tunapata afueni sasa. Kwa hiyo Zamzam, usiogope wewe, sisi tunajua programu zako, hata bila kukushauri pale utakuwa utatuona sisi tuko hapo na wewe. Mungu akubariki mama. Wana msemo wao kwamba Mungu akuweke wewe, Mungu akuhifadhi. Wallahi, asante mama Zamzam, karibu, hii Mombasa ni yako. Na mimi naona unapigwa vita kwa sababu some of the things that you do somebody did not do. So wanashangaa mbona hii graph ya women representative hapa Mombasa it is changing all of a sudden. Kwa hiyo shida ilikuwa si chama, shida ilikuwa ni mtu. Tulikuwa hatujapata mtu wa kuweka. Na marafiki wa Zamzam ukiangalia ni wale kina Bensouda, wale wa kule Narok, ambao walichukua yale mamlaka wakijua ni nini wanataka kufanyia watu wao. Hawakuchukua yale mamlaka kwenda kuwa flower girls kama yeye alipokuwa women representative. So wale wanasema Kalinga anaongea hivi forum hii, anaongea vile forum ile. This is my official statement.